Hello Bwana Bernard. Praise God. That's good. Yeah, ni Pastor Julius. Yeah. I'm on my way to Mombasa. Yeah. Hii December hatutashiriki na nyinyi kwa kanisa. Hata ndio imefanya nikupigie. Unajua Bishop alitupigia mapasta wote across the Kenya. Akasema tunaenda likizo Mombasa, mapasta wote across the Kenya wa kanisa yetu. Yeah. Anatupeleka Mombasa likizo. Yeah. Yep. Unajua sisi kama mapasta we pass through a lot. A lot of temptations. Sasa ndio Bishop akasema atupeleke likizo Mombasa, at least tukuwe na ile refreshment of mind cause we passed through a lot. Kwanza hiyo mwaka imekuwa ngumu sana, imekuwa mwaka ya panda shuka ya kutoa watu mashetani, kuombea wavutaji bangi. Kwanza nakumbuka last time tulikuwa kesha, vijana walitusumbua sana. Kijana anakuja akiwa mlevi, anasema tumuombee, tunamuombea, anasema ameacha madawa zote, mihadarati, ameacha pombe. Hata kesha ijaisha, asasa ashasahau, amewakisha sigara. So we pass through a lot. Yeah, kutoa watu mashetani sio kitu rahisi. Sasa hata sababu ya imefanya nikupigie, ningepigia mkalimani, huyu mkalimani wangu, lakini that guy I don't trust him, simwaminigi. Yeah, sijai muamini huyo mtu, sijai. Huyu mtu ni mkora, sijai muamini hata kidogo, na siwezi muaminia pesa. In fact ilikuwa niseme members wa kanisa, kanisa ifungwe, watu waende holiday hii December, lakini nikafikiria nikaona tutapoteza sadaka mingi sana. Watu wakienda holiday hakuna kanisa, alafu tutapoteza sadaka mingi sana. Kanisa inafaa kuendelea, injili inafaa kuendelea, na imaanishi ati juzi huko excuse, unajua niko na mafua, haimaanishi ati juzi huko hakuna mtu anaweza hubiri. Yes, ningepigia mkalimani, lakini huyu jamaa simwaminiki. Excuse, niko na mafua. Niko na mafua na ninaenda Mombasa kuswim, but no problem. Siwezi kosa kuswim ati juu niko na homa. Nitaswim kabisa. Hii ni likizo tunalipiwa na Bishop. This is for free. Singemwambia niko na mafua. Heri niende nirukage kwa maji, homa iongezeke. Yeah, but najua nikifika Mombasa nitapona. Nasikia huko joto ni mingi. It's above 100,000 cc level, okay? But sikuwa hapo, nilikuwa hapa. Singeenda niache kanisa hivyo ati kanisa haiendelei. Ndo nikaona nikuchague wewe. Yeah. Mimi nimesema sitaambia mkalimani, huyu jamaa simuaminiki. Kama kuna mtu tunasumbulianaga hesabu za sadaka ni yeye. Yeye ndo nafaa kuhubiri nikitoka, lakini nimeona sitamwambia. Na kuliko tufunge kanisa tuambie washirika waende holiday na wewe huko, ndio nikakwambia nikupigie uendeleshe kanisa. Yeah. Huyu jamaa simuaminiki, mkalimani ni mtu mbaya sana. Unajua by the way, apart from kuwa mkalimani anakuwaka broker. Yeah, he's a broker. Na shida yake ana broke kila kitu. He's a very broke broker, ana broke kila kitu. Mpaka viazi, ana broke mpaka malenge. Kwa kijiji yeye ndo ana broke malenge. Anabishana na vijana wadogo kubroke vitu za ujinga. That's very bad. Mtu ikifika mahali ana broke mpaka ana broke vitu za wizi, that's very bad. Yes, kuna ng'ombe ilikuwa imeibiwa na nasikia ndo walikuwa broker. Na anajifanya ajui ni ya wizi. Mtu hawezi kuwa mkalimani na at the same time akuwe broker. No, that's very bad.
Huwezi kuwa, maandiko inasema, huwezi kuwa, you cannot be hot at the same time you are then cold. No, huwezi kuwa mbaridi na ukuwe moto. Choose one. That's very bad. Biashara ya Mungu iendani na ubroka. Kwa Mungu si biashara. Mimi hata namuwa hapa naona atatubroke kama kanisa. Yeah. Sasa unajua yeye ndio sababu ya nikuchague wewe, juu unajua hata sadaka ikitolewa kama si uko, wewe utacheza chini. Wewe huwezi kula yote. Ndio nilikuwa na, unajua sasa ule siwezi muamini, ule ataweka sadaka yote mfuko. Ule atakwambia wakutoa kitu. Sasa ndio nilikuwa nataka, unajua Mombasa ni pahali kuna raha sana. Na nikiwa Mombasa nahitaji pocket money. Wewe uendeleshe kanisa, kama sadaka imetolewa 8,000, wewe nirushie sita na pochi, okay? Wewe unakula mbili. Is that not good? Is that not a legit deal? Yeah. Think twice about it, okay? Na ukiona nimekuchagua ni juu nakuamini. Yeah. Wewe tabia zako si mbaya. Wewe in fact, wewe si mkora ati vile sana ati naweza sema wewe ni mkora mbaya. Lakini mkalimani no. Kama hakungekuwa na mtu mwingine ningeachia hiyo kanisa, heri ingefungwa. Heri tungeambia washirika waende holiday. But juu uko, wacha kanisa iendelee. Mimi acha niende Mombasa ni enjoy. Najua Mombasa mtu pia anahitaji pocket money. Unajua ile ni Mombasa ni mji wa raha. Bishop alisema mtu aende na familia yake, in fact mtu aende na bibi yake. But nimeona mimi sitaenda na yeye. Huyo bibi tutasumbuana. Wacha yeye abaki nyumbani na ng'ombe na mbuzi na kuku. Mimi acha nifike Mombasa. Okay? Yeah. Hakuna haja tuende na mtu Mombasa aende kunikazia maisha. Nina swim, nishaona mzungu, nishazuba na yeye ananiangalia. That's very bad. Excuse, acha nikakule raha peke yangu. Nitakuwa nikikutumia picha nikiwa Mombasa nikiswim. Na tafadhali nikikutumia picha usiweke kwa group ya kanisa, okay? Yeah. Thank you. Pale tutakuwa tukilala lodging. Ni lodging, pale ni lodging. Ndio maana nilikataa kwenda na bibi yangu. Juu najua pale furaha ni tele. Nitaona wasichana wenye sijawahi ona, wasichana warembo mithili ya umbwa, wasichana wanaomeremeta meremere. Yeah. Thank you. Endelea kueneza neno la Mungu, endelea kueneza Injili. Biblia endelesha kutoka penye niliachia Biblia, endelea hapo, okay? Yeah. Niliachia Chronicles, endelea kutoka Chronicles, okay? That's great. Yeah. Na useme hii mwaka hatuna kesha ya kurukisha mwaka, nitakuwa Mombasa, nitarudi on January date 5, okay? Thank you. Acha nikakule raha.
Please subscribe to our YouTube channel, Kinara wa Mistari. Thank you.